Piga Sporting Lisbon mabao 2-1 katika mchezo huo. Mchezaji Benjamin Sesko, mchezaji anayemezewa mate na klabu ya Arsenal, aliweza kufunga bao la kwanza katika mchezo kwa Leipzig, ikisemekana kwamba kwa sasa Arsenal wamezidisha juhudi katika kuweza kuwasiliana na wakala wa mchezaji huyo, lakini vile vile akaweza kujibu bao hilo mchezaji wanamuita nani? Victor Gyökeres wa klabu ya Sporting Lisbon ambaye pia anamezewa mate na klabu ya Arsenal miongoni mwa vilabu vingine kama Man United, lakini baadaye Leipzig wakaweza kupata ushindi wa mabao 2-1. Katika mechi nyingine, Shakhtar Donetsk waliipiga Brest 2-2, huku AC Milan tukipata ushindi wa 1-0 dhidi ya Girona. Na Rafael Leao alifanya yake katika mchezo huo. Arsenal waliweza kuipiga Dinamo Zagreb mabao 3 bila jibu katika mechi nyingine ya usiku wa jana. Declan Rice, vile vile Kai Havertz, alafu mchezaji na nahodha yule Martin Odegaard akaweza kupata pia bao katika mchezo huo wa usiku wa jana. 3-0 Arsenal wakijiwekea matumaini ya kuweza kufuzu katika raundi ijayo. Celtic waliilaza Young Boys 1-0. Jamaa walifunga bao tatu zikikataliwa. Alafu wakaja wakapata penalty wakaikosa, lakini wakafungiwa bao la own goal ambapo ilikuwa faida na nafuu kwao ya kuweza kuweka hai matumaini ya kusonga mbele. Bayern walipigwa 3-0 na Feyenoord. Katika mechi nyingine, Paris Saint-Germain walitoka nyuma mabao 2 na kuweza kuilaza Manchester City 4-2 katika mechi hiyo ambapo City walitangulia kupata mabao 2 lakini baadaye wakaachia uongozi wake, yakarudishwa, wakaongezwa na wakapigwa kabisa. Kwa hivyo haijakaa vizuri kwa vijana hao wa Pep Guardiola, tutakuwa tunaangalia. Lakini Real Madrid katika mechi nyingine walionyeshia Salzburg 5-1 ambapo Rodrigo, Vinicius Junior walipata mawili, alafu Kylian Mbappe akaweza kupata lake moja katika mchezo huo. Lakini Inter Milan wakaizidi Sparta Praga 1-0, Lautaro Martinez akifunga bao hilo la pekee. Kwa hivyo sasa UEFA imebakisha mechi moja tu katika hatua hizi za makundi ama tuseme katika mfumo wa ligi huu mpya. Wamecheza mechi saba, tulisema kila mtu anacheza nane, alafu baada ya hapo ndio tunasonga mbele. Kwa hivyo tutakuwa na kuchambulia vizuri tu uelewe hali ilivyo. Lakini kabla ya hapo, angalia msimamo kwa sasa unakaa vipi baada ya mechi hizo za jana. Ukiangalia Liverpool na Barcelona, Liverpool ndio anaongoza, Barcelona, Arsenal, Inter, Atletico, AC Milan, Atalanta, Bayer Leverkusen, hizo ni nane za kwanza, alafu kuna tisa Aston Villa wanakuja hivyo, AS Monaco, Feyenoord, Lille, Brest, Borussia Dortmund, Bayern, Real Madrid, Juve, Celtic, PSV, Club Brugge, Benfica, PSG, Sporting, Stuttgart ni 24. Man City kwa nafasi ya 25 katika msimamo huo hadi chini kule 36 ambapo Young Boys wanaburuza mkia. Sasa basi, kwanza tuangalie mechi hizo kwa haraka haraka tu. Arsenal nadhani waliweza kujizatiti, ni mchezo ambao walikuwa wameudhamiria kutoka dakika ya kwanza, wakaonyesha kwa nini walikuwa wanahitaji mshindi na wakaweza kupata bao la mapema. Kai Havertz nadhani alitoa mchango mkubwa katika bao lile ambalo lilianzia kwake Gabriel Martinelli. Declan Rice akifunga, anasema kufunga na alipoteza nyingine pia alikuwa afunge, kuna cross nyingine alikuwa afunge pia, lakini Kai Havertz kando na kutengeza bao jana pia akafunga. Kwa hivyo kuweza kurudi kufunga, nahodha yule Odegaard pia ni kipindi kirefu tangu afunge. Kwa hivyo wachezaji wale kurudi kufunga imerudisha imani na matumaini kwa kocha Mikel Arteta na vijana wake kwamba huenda kesho labda itakuwa bora kuliko jana katika michuano yote ile wanayoshiriki. Kikubwa na kizuri, kitu ambacho nilikipendea ni kwamba kocha aliamua kuchezesha wachezaji katika nafasi zao. Hilo ni muhimu kwa sababu tuliona dogo yule Lewis Skelly alikosekana katika mechi ile, maanake anasemekana aligongwa katika mechi ile iliyopita, kwa hivyo alikosekana, ikabidi kocha angalie, kaona leo nayo Zinchenko acha aanze. Zinchenko ambaye alikuja pale Arsenal akiwa na umuhimu, lakini kwa sasa kidogo inaonekana kwamba umuhimu wake sijui hauonekani ama ni yeye ameflop, lakini sidhani kama ameflop kwa sababu mchezo alioonyesha jana amemwonyesha Arteta kitu kwamba usitapetape kuchezesha watu katika nafasi si zao. Sisi bado tupo na bado tupo tayari kupigania nembo ya timu. Kwa hivyo Zinchenko alicheza beki ya kushoto, Jurrien Timber akacheza kulia. Jakub Kiwior ambaye alisajiliwa kama mlinzi wa kati ambaye anaweza kucheza kama beki wa kushoto pia akasimama na Gabriel, ambapo ushirikiano wao ulionyesha clean sheet. Arsenal haikupigwa hata shot on target katika mechi ya jana. Kwa hivyo ni vitu ambavyo Arteta anafaa kujifunza navyo, sio tena kesho kutwa tunarudi katika ligi tunaona tena Partey anaanza kama beki wa kulia. Hiyo itakuwa ni kujichimbia mwenyewe kaburi. Kwa hivyo iwapo kweli ana malengo na timu hii, safu iliyoanza jana katika ulinzi Hiyo hiyo ndio ya kumaintain kama tulivyosema na Chelsea. Hii ndio safu ya kumaintain katika ligi pia, kwa sababu Zinchenko alicheza, baadaye tukamwona pia Kieran Tierney alipewa dakika. Kwa hivyo inakuonyesha kwamba wote wapo vizuri. Mbona sasa ulazimishe mtu ambaye anatumia gula kulia acheze kushotoni na ambaye si nafasi yake umlazimishe acheze kama beki ya kulia? Baadaye alimleta Thomas Partey kwa sababu Timber pia lazima apimiwe muda. Ligi bado inamhitaji, upepo ni mwingi ndio, lakini uchovu lazima uweze kupimwa. Unampimia dakika, mechi ushashinda, unatoa unaleta Partey ya zibe zibe, hiyo ni sawa, lakini sio ati Partey ndio unamtegemea akushikie walinzi. Rudi katika mechi ya Man City, angalia Nunes yule amecheza vizuri katika kushambulia kwa sababu yeye ni kiungo mshambulizi, lakini Pep akamchezesha kama beki wa kulia. Alipigwa chenga, nadhani bao ya kwanza ikisawazishwa na yule ilikuwa Barcola, pigwa chobo kule katikati mwa uwanja, alafu akasimama akaanza kuangalia wenzake wakikimbizwa. Yaani kwa sababu mtu mentality sio nafasi yake, hajazoea vitu vile, utacheza tu, kwa sababu bao la pili la Man City Nunes ndio alichangia, yeye ndio alitoka nalo katika beki akapita katikati mwa uwanja akafinya, akatoa pasi kwa Grealish iliyoweza kuwekwa ikampata Haaland akamaliza. Lakini sasa inapokuja katika kujilinda, mentality yake haipo. Alipigwa chobo akasimama akaangalia, jamaa akakimbia na ikawekwa 45, Dembele akaweka bao. Kwa hivyo kuchezesha watu katika nafasi za ambazo sio zao, sawa. Wakati mwingine mtu anaweza akaipiga ikapigika, lakini sio ati kila siku atacheza vile. Hiyo nayo haiwezi, kwa sababu mtu amezoea. Kama Partey ukicheza ni ile acheze akijua kwamba atacheza kama kiungo kama hivyo ambavyo Nunes alicheza, lakini ukipata mtu ambaye anakujulia ama ana kasi kama ambavyo safu ya ushambulizi ya PSG ilivyokuwa jana, walikimbizwa sana Man City katika mchezo ule kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ndio wao walitangulia kufunga mabao, jambo ambalo limewaponza pia City. Poleni, inachanganya uchambuzi wa mechi zote mbili, lakini ni vitu vinaingiana. City kuna kitu ambacho wamekuwa nacho katika msimu zaidi katika UEFA, ukiangalia dhidi ya Feyenoord walikuwa wameongoza tatu, zikarudishwa zote. Kwa hivyo haya ya kuongoza na kurudishwa, Man City ya sasa sio ile iliyokuwa msimu jana na misimu mingine kadhaa nyuma, kwa sababu City alikuwa akikutangulia hujue wewe umeisha. Hata wewe ukitangulia unajua wakati wote atarudi, lakini City huyu wa sasa akitangulia bado kuna uwezo mkubwa tu wa kuregeshwa katika mchezo kama tulivyoona, kama Feyenoord walivyofanya, Inter Milan pia vile vile, na sasa wamepigwa na PSG katika mchuano huo UEFA, ambapo imeweka katika hatari kubwa ya wao kuweza kubanduliwa nje kabisa, manake hawapo katika orodha ile. Niruhusuni tu niweze kukuchambulia mchuano huo UEFA namna unavyoketi. Mechi imebaki moja wiki ijayo. Wiki ijayo mechi moja imebaki ambapo mechi zote zitakuwa zinapigwa saa 5 kamili usiku Jumatano, kwa sababu ni mechi ambazo ziko very crucial. Kila mechi inategemea nyingine. Kwa hivyo ikiwekwa hii saa 2, hii nyingine saa 5, watu watapangiana matokeo, alafu itakuwa ngumu kuweza kupata ule uhaki katika mechi ile. Mechi 16 kati ya 18 hizo zina maamuzi katika nani atasonga, nani atacheza playoff, nani atakwenda nyumbani. Kwa hivyo kati ya mechi 18, 16 zinakwenda kuamua namna jedwali litasimama baada ya mechi hizo za mwisho. Kwa hivyo kama tulivyosema, timu ni 36, timu nane za kwanza ambazo zitamaliza namba 1 mpaka 8. Kwa sasa Liverpool na Barcelona wao washajihakikishia nafasi kwamba watamaliza ndani ya hiyo top 8, kwa sababu Liverpool ana alama 21, anayemfuata ni Barcelona na 18. Kwa hivyo Barca pekee ndio anaweza kumfikia Liverpool kwa sababu akishinda anakwenda 21 na Liverpool akipoteza atabaki 21. Kwa hivyo Barca pekee ndiye ana uwezo, yani ni Barca na Liverpool ndio ambao wana uwezo wa kumaliza katika nafasi ya kwanza na pili. Arsenal ana 16, kumaanisha yeye anahitaji, ukiangalia ambayo yuko katika nafasi ya 9 ni Aston Villa ana 13, kwa hivyo alama ni 3. Arsenal atahitaji sare tu, ama hata akipigwa wale ambao wana alama 13 pia wapigwe, kwa hivyo wao watakuwa wanafuzu. Kikubwa hapa mtu anapigania kufuzu katika hizi nane bora. Ukimaliza nane bora, wewe moja kwa moja uko ndani ya 16 bora. Alafu kuna wale wanamaliza nafasi ya 9 sasa mpaka 24, hawa wanakwenda kucheza playoff. Na pia kuanzia nafasi ya 9 mpaka 10 mpaka 24 ni timu ngapi? 16. Kwa hivyo 16, zile nane za juu zitakuwa zinacheza dhidi ya nane za chini. Hiyo ni playoff sasa, unakwenda inachezwa home and away. Hizi nane za chini zinaanza nyumbani, nane za juu zitacheza away. Mechi ya kwanza, ya pili, mkondo wa pili ndio watacheza home. Huku kwanza alikuwa hakuna cha home and away, mechi nne alikuwa imepangiwa nyumbani, nne ugenini.
Ilipiwa consolation for
Lakini tukiingia katika playoff za round of 16 tunacheza home and away, ambapo mshindi sasa Ndio wanakuwa na kucheza na wale nane wa kwanza.
Cover booking Kula pale shilingi 35, 1 ruler 1. Bahari FM, shilingi 100.5 shilingi 390 pesa.
Kwa hivyo wale nane ukimaliza pale wewe unapumzika, una focus sasa na ligi, kama una FA, kama una Copa del Rey una focus kule.
Huo ni mkopo wa shilingi milioni 1 sasa katika pesa zako ndani ya simu yako.
Lakini utakuwa unapumzika. Hao wengine wanarudi kwa playoff.
Unachotakika kufanya basi, piga *487 *5# ujipatie nafasi yako kujipatia mihela hizi.
Mechi ni nyingi. Hizi za chini huku 25 mpaka 36 nyumbani direct. Ndio maana Man City nikakwambia wapo pabaya, wapo nafasi ya 25 na wana alama 8 tu baada ya mechi 7.
Nenda katika duka lako lolote ambalo liko karibu nawe, endelea kufurahia hayo. Dakika 35 baada ya saa 2 tutaangalia msikilizaji katika mahojiano moja kwa moja tuelekee katika kuangazia masuala ya masomo kwa wanafunzi baada ya mtihani ule wa KCSE.
Stuttgart wako juu yao wana alama 10, tofauti ya alama 2. Kwa hivyo hata wakipata sare Man City wanaenda nyumbani, lazima washinde katika mechi yao hiyo ya mwisho ambapo wanacheza dhidi ya Club Brugge ambao wamewazidi kwa tofauti ya alama 3 pia. Club Brugge iko nafasi ya 20, ameshinda mechi 3, amepigwa 2, ametoka sare 2. Kwa hivyo City ana kibarua kigumu. Kwa sababu gani? Weekend anakwenda kucheza dhidi ya Chelsea.
Wewe ni KCSE, wazo ilikuwaje?
Chelsea ambaye katikati ya wiki hajacheza tangu ashinde mechi yake Jumatatu, amepumzika tu, anamgoja sasa City.
Hapa
Ametoka kubondwa, anamgoja na akifocus zaidi kwa UEFA. Mechi ya Chelsea pia ataipoteza. Kwa hivyo lazima wajipange vizuri tu Man City kuelekea katika mechi hiyo dhidi ya Chelsea, dhidi ya Club Brugge. Mechi mbili muhimu, maanake hii ya Chelsea wakidondosha alama itakuwa inawapotezea pia focus katika ligi. Wakifocus zaidi hapo wamalize nguvu katikati mwa wiki, Club Brugge itawaibisha. Kwa hivyo lazima Pep apange hesabu zake vizuri kuelekea katika mechi hizo. Kwa hivyo timu 8 zitakazofuzu kutoka kwa hizi playoff, hiyo ni baada ya mechi ile ya mwisho ya wiki ijayo, zitacheza dhidi ya 8 zile za juu, ambapo pia ukimaliza kwenye ambaye atamaliza nafasi ya kwanza atakuwa na fursa ya kucheza na zile za mwisho mwisho. Kwa hivyo nafasi unayomaliza katika msimamo ni muhimu, itakuwa inakupa mpinzani ambaye sio kwamba ni mnyonge, bali ambaye hakufanya vizuri katika msururu huo wa ligi. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Wacha tuachie hapo. Wiki ijayo baada ya mechi za mwisho zikichezwa, tutakuwa na clear picture, tutakuwa tunaelezana zaidi nani anakwenda kuvana na nani, nani atacheza na nani lini. Hayo yote tutakuwa tunaweza kuelezana pale, lakini msimamo unakaa hivyo kwa sasa. Timu za Uingereza ambazo Liverpool tayari imefuzu, Arsenal ipo mguu mmoja ndani, ni wao wenyewe tu labda watake kucheza playoff, lakini bado round of 16 wapo. Aston Villa pia wapo ndani ya round of 16. Hata kama ni playoff. Man City tu ndio timu ambayo ipo katika hatari kwa sababu haipo, lazima ishinde mechi ya mwisho ili kuweza kufuzu katika hatua hiyo ya 16 bora. Nadhani nimeeleza, nimeeleweka kuhusiana na mechi hizo za jana na vile vile mechi ambazo zitakuwa zinakuja baadaye pale mbele. Tumalizie leo, kuna Europa League. Manchester United wanarudi dimbani kuweza kuchuana dhidi ya kikosi kile cha Rangers cha nchini Scotland. Ni mechi ambayo inapigwa saa 5 kamili usiku, miongoni mwa mechi nyingine nyingi tu katika mchuano huo. Kumbuka pia United wanatafuta alama muhimu, hawajapoteza, wako unbeaten kwenye Europa, lakini wameshinda 3, wametoka sare 3, wanashikilia nafasi ya 7 katika msimamo, alama 12, alama 4 nyuma ya vinara Lazio. Kwa hivyo wanakwenda kucheza dhidi ya Rangers ambao wanaofuata katika msimamo kwenye nafasi ya 8 kwa alama 11. Hivyo ni mechi muhimu na ni mechi ngumu kwa vijana wa Ruben Amorim ambao wametoka kuvunja TV ya changing room juzi baada ya kipigo walichoweza kukutana nacho katika mechi ya ligi. Kwa hivyo United watataka ku bounce back. Kocha akizungumza kuelekea katika mechi hii anasema hii ndio mechi ambayo itaturegesha katika dira yetu kama timu. Hii ndio mechi ambayo itaweza kuturegesha katika dira ya timu. Kwa hivyo lazima wapambane washinde mchezo huu ili kurudi ama kuregesha ile kasi ya timu wakati wakijipanga tena na mechi ya wikendi katika ligi kuu nchini Uingereza. Kocha akizungumza kuelekea katika mchezo huo anasema kwamba Victor Lindelof ndiye mchezaji ambaye amerudi mazoezini, lakini pia huenda asicheze katika mechi ya leo kulingana na Ruben Amorim. Anasema kwamba Victor amerudi mazoezini baada ya mwezi mzima ambao amekuwa mkekani akiuguza jeraha, lakini kocha anataka kumpa muda zaidi wa kufanya mazoezi na wenzake kabla ya kurudi katika kikosi cha timu hiyo. Kwa hivyo huenda asicheze mechi ya leo. Mason Mount na Luke Shaw pia wameonekana katika nyasi mazoezini, yani mazoezini ya uwanjani, lakini kocha anasema bado hawajakuwa tayari kucheza. Victor ni ambaye anakaribia zaidi, lakini wawili hao Luke Shaw pia na Mason Mount anasema wanarudi karibuni bado, lakini kwa hivyo usiwatarajie. Jonny Evans hajakuwa, lakini Marcus Rashford, taarifa nzuri, amekuwa katika mazoezi ya jana, ila pia kurudi kwake mazoezi haimaanishi ndio kocha anakwenda kumchezesha. Kumbuka mara ya mwisho akichezea United ilikuwa mechi ya Europa dhidi ya Viktoria Plzen. Hiyo ilikuwa mwaka jana, ndio ilikuwa mara ya mwisho kuweza kuchezea United. Kwa hivyo kuna mengi ambayo yanapitika huku mkakati yeye kuuzwa ukiwa unazidi kuendelea, timu ambazo zinamtaka japo kwa mkopo ikiwa zinazidi kujitokeza kwa wingi. Kwa hivyo kocha anasema hii ndio mechi ambayo itawaamsha, hii ndio mechi ambayo itawarudisha katika fomu Na bila shaka wakitaraji wataweza kupata ushindi kutokana na rekodi walionayo. Nimekwambia hawajapoteza, wako unbeaten, lakini inakaa unbeaten ile ya Juventus. Hawajapoteza lakini hawashindi, wameshinda tatu, sare tatu katika mechi sita. Timu nyingine ambayo pia ni unbeaten ni Anderlecht, imeshinda mechi nne, imetoka sare mbili, lakini Lazio ambao wanaongoza pia wameshinda tano na kutoka sare moja tu katika mechi sita ambazo wameweza kucheza hadi kufikia sasa katika ligi hiyo ya Europa. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, hivyo ndivyo kunavyoketi kwa leo, lakini tu tukimalizia, Real Madrid imekuwa klabu ya kwanza kandanda kuingiza zaidi ya euro bilioni 1 katika mapato yake kila mwaka kulingana na shirika lile la Deloitte la takwimu. Klabu hiyo ya Hispania imesalia nafasi ya kwanza katika utafiti wa Deloitte Money League na mapato ya pauni milioni 883 ambayo ni sawa na bilioni 1.05 euro kutokana na msimu wa 2023-24 ambapo pia ndani yake iliweza kushinda ligi ya UEFA na ligi ya nyumbani La Liga. Man City wameshika nafasi ya pili kwa pauni milioni 708, alafu walishinda, kumbuka walishinda taji la nne mfululizo katika ligi kuu nchini Uingereza sawa na Super Cup na vile vile Europa msimu ule wa nyuma. PSG, Man United, Bayern wanakamilisha tano bora. Aston Villa wameingia katika timu 20 bora ambazo zinaweza kutengeneza mapato. Mapato kama unavyojua kutokana na pesa ambazo zawadi za kushinda ima ligi ya mataji, alafu vile vile uje upande wa uuzaji wa jezi, uje upande wa uuzaji wa tiketi za kuingia uwanjani na vitu vingine vingi ambavyo timu huwa zinawekeza ndani yake ili kuweza kupata fedha za kuweza kusukuma na shughuli zao za kila siku. Dakika